I know uko poa, uko good kabisa. Mimi ni Shidi Romi, Mr Confidence 360, karibu sana. Endelea kusubscribe, kushare, kuna comment, lakini pia kama unakubali muziki wa Bongo Tanzania, lakini pia kama unamkubali Konde Boy Mjeshi Harmonize TZ kutoka Konde Music Worldwide, gonga like kubwa sana kuonyesha kwamba unasupport vitu vya nyumbani. Moja kati ya story ambayo inamhusu Harmonize na Diamond Platnumz, sasa hivi Harmonize anajishinanisha direct na Diamond Platnumz na anadhihirisha bifu kabisa na Diamond Platnumz. Hii baada ya yeye kushuka pale na kama kikomando fulani au kiwanajeshi na akakata pumzi na akaanguka chini. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wali comment katika page ya Diamond Platnumz, especially kuna jamaa ambaye comment anasema kwamba nasikia ndugu yako ameanguka huku. Sasa sijui amesahau yale mazoezi ya WCB Wasafi. Diamond Platnumz akasema hivi, ajali kazini uwaga inatokeaga, usimcheke, tumuombee aendelee kufanya vizuri, akaweka dole. Sasa Harmonize akajibu baadaye kipindi anafanya show pale akasema kwamba tumeona walichofanya Funzo na Funzo wao tumewalipa, na Diamond Platnumz aliposti akasema kwamba nitawafundisha tena. Sasa Harmonize akajibu vile, yani akampa kijembe moja kwa moja, na kijembe kingine ambacho amekijibu alikuwa Insta Live Harmonize, na alivyokuwa Insta Live akaposti clip ambayo akasema kwamba wanawatikisia wanawakatia viuno wakubwa wa nchi, yani kwamba siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa anafanya show pale ya uzinduzi wa kampeni za CCM alikuwa anaimba ile nyimbo ya Yope, afu Harmonize akasema nyanya hii nyanya hii, yani kwamba ile nyimbo ya Yope remix ambayo Diamond Platnumz ameifanya na Innoss'B wa kule Kongo. Sasa hapo ikaonekana kwamba Harmonize ana bifu dhahiri au anatangaza bifu zaidi na Diamond Platnumz ambaye ni baba yake, ambaye ni mtu ambaye amemtangaza au amemtambulisha kwenye ulimwengu wa muziki na watu kumfahamu duniani. Isipokuwa Diamond Platnumz sasa hivi tusingemjua Harmonize Tanzania, lakini pia Harmonize sasa hivi ametangaza bifu rasmi kabisa na Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba kutoka mbuga ya Tandale. Na wapo watu ambao wanasema kwamba anafanya hivi kwa sababu la swala zima la biashara, na tunatambua kwamba mziki ni biashara na muziki wa biashara inabidi ujibrandi na utangaze bifu na msanii mkubwa ili mradi wewe upate stunts na watu waweze kukuzungumzia. Sasa Harmonize anatangaza bifu kabisa kabisa Diamond Platnumz. Na ikumbuka katika Simba Day Diamond Platnumz alifanya show na kuja na helicopter pale, lakini pia akamaliza show yake akaondoka na helicopter. Harmonize akatumia helicopter ile ile akaenda kufanya sound check, yani kukagua tu sauti na kukagua jukwaa, akafanya hivyo. Sasa watu wakajiuliza Harmonize vipi? Alafu siku ya pili akaposti akasema kwamba hii helicopter ni kama bodaboda tu, kwamba mtu unawahi ile ufike salama, ni kuepuka tu msongamano wa magari, kuepuka foleni, lakini pia haina kitu chochote cha maana. Na siku ya pili ambayo ilikuwa ni siku ya wananchi, yani wiki ya wananchi, kilele cha siku ya wananchi, Yanga Day, na yeye akaenda kijeshi na pia ikawa anaongea vitu baadhi ambavyo vinamgusa direct Diamond Platnumz mbele ya umati wa watu. Sasa unahisi ni kitu kizuri ambacho amekifanya Harmonize, au Harmonize amekwama sana au anakwama sana kumsema mtu ambaye amemtambulisha yeye kwa wanajamii, amemtambulisha mtu kwa dunia na dunia nzima sasa hivi namjua Harmonize, lakini pia alikotokea ni WCB Wasafi, na of course Diamond Platnumz aliinvest nguvu nyingi sana kwa Harmonize na aliweka effort ili mradi tu yeye afike. Sasa hivi kafika, anamdharau huyu baba yake katika muziki wa Bongo Flava, na of course ni kitu ambacho sio kizuri na sio kizuri kumshindanisha Harmonize na Diamond Platnumz kiukweli kabisa, kwa sababu usimfananishe mtoto na baba yake, kwa sababu baba ndo anajua kwamba yeye alimtengeneza vipi mtoto wake, alimpa njia gani. Sasa Harmonize inaonekana kwamba anafanya kitu kibaya sana ili mradi tu aweze kupata ile stands na azibe nafasi ya Alikiba. Inaonekana kwamba yeye Diamond ndo wasanii wakubwa Tanzania. Sasa gonga like kubwa sana, alafu comment yako ni muhimu sana. Niambie hivi unahisi Harmonize kitu anachokifanya ni sahihi au anakwama kwa namna moja au nyingine? Sasa mimi naitwa Shedi Romi, till next time tukutane hapa hapa kupitia YouTube channel yetu, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe, una share na watu wengine ili kuambia wanachama na wana ili kupata habari mbalimbali.